Nasikitishwa sana kutambua kwamba kuna baadhi ya wanaume tangu wameingia kwenye ndoa hawajawahi kuwanyonya matiti wake zao. Lakini kitu ambacho haukijui wewe mwanamume ni kwamba unamuumiza huyo mwanamke wako ama mke wako. Kitu usichokijua ni kwamba zile nyama za matiti, msikilizaji, hazifai kukakamaa. Hazifai kukakamaa, zinatakiwa ziwe laini. Zinatakiwa zijitengeneze ulaini fulani hivi katika mazingira ya kuyabinya binya, ya kuyatomasa. Na ukiyanyonya sana, ukiyapiga mnyonyo, ndio huo ulaini unapatikana. Sawa? Sasa mimi nataka nikupatie faida na umuhimu za kunyonya matiti ya mke wako. Kwa sababu kwa hali na jinsi tunavyokwenda, wanawake watakuwa wakiwalipa waume zao ama wanaume zao ili wawapige mnyonyo kwenye matiti. Wewe ushangai, Mwenyezi Mungu amekuwekea viungo. Nilikwambia viungo vyote ulivyopewa na Mwenyezi Mungu si vya show, vina kazi yake na vina matumizi yake. Na kuna faida kubwa sana ya mwanamke kunyonywa matiti. Wanaume, chonde chonde, fanyeni kazi zenu. Nyonyeni matiti wake zenu. Na wewe mwanamke unayenisikiliza na unayenitazama, nataka uwe mwepesi na usimfanye mumeo mtumwa wa mapenzi. Kuwa mwepesi na ujiachie wakati wa kunyonywa matiti, na umruhusu mumeo au mwanamume wako akunyonye matiti. Kwa sababu kumpiga mnyonyo mke wako ama mwanamke wako kwenye matiti, hicho ni kitendo ambacho kinatengeneza afya iliyo bora kwa mke wako ama mwanamke wako, lakini pia inakutengenezea wewe kama mwanamume kuwa imara katika kuvumbulana. Usiwe tu unajiendea endea. Usiwe kwamba umeambiwa unyonye matiti na mashbaby, basi unashika titi la mwanamke unaanza kulibinyabinya. Hapana. Unahitajika unapompiga mnyonyo mwanamke wako, hakikisha kwamba unatumia mate na ulimi peke yake. Hiyo sehemu iko very sensitive. Unahitaji kuwa makini sana. Unahitaji kuwa very gentle. Maanake sasa hivi kuna wanaume wakisema wanatomasa matiti, utasema yuko gengeni, yuko kwenye kibanda cha mama mboga, anauliza embe limeiva ama halijaiva, ili papayu lipo sawa. Analibofya bofya titi la mwanamke wake mpaka anahisi uchungu. Haya, umeambiwa upige mnyonyo, ndio mwanzo unang'ata, unauma zile chuchu, unamuumiza huyo mwanamke. Muda mwingine mwanamke anataka sana kupigwa mnyonyo kwenye matiti, lakini sasa akifikiria yale yaliyofanyika jana, leo hatamani kabisa hiyo sehemu mwanamume aifikie. Kuwa very gentle, unakuwa taratibu, usikurupuke, usiwe na tete, tulia kama kopo la chooni. Mwanamume, kunyonya vizuri matiti ya mwanamke wako kunaondoa hatari ya kushikwa na kupatwa na kansa ya matiti, kama ulikuwa hujui. Wataalamu wengi na utafiti umefanywa ukabaini kwamba wanawake wengi ambao wana tatizo la kansa ya matiti ni wale ambao hawajaolewa. Yaani asilimia kubwa wapo hivyo. Na kama wameolewa basi hawajazaa, na kama wamezaa hawajanyonyesha. Hapo kwenye kunyonyesha, ukumbuke ndiyo kaolewa lakini hajazaa, na kama hajazaa labda hajapata mtoto ndio aweze kunyonyesha. Sasa wewe una mume lakini mume wako hakupigi mnyonyo kwenye matiti, huna mtoto, mume basi piga mnyonyo kitambo mtoto apatikane, ili umuondolee hiyo hatari mume wako, mwanamke wako ama mke wako ya kushikwa na kansa. Sawa eh? Na wewe mwanamume unapopiga mnyonyo, piga mnyonyo kama vile mtoto anavyonyonya titi la mamake, taratibu. Kitu ambacho hujui msikilizaji, kuna homoni ambayo inajulikana kama alostrogenia. Alostrogena miongoni mwa viungo vya mwanamke venye viwango vya kutosha vya hiyo homoni. Sasa sehemu ya matiti ina hiyo homoni kwa kiwango cha kutosha, na ndiyo maana sehemu ya matiti ndiyo sehemu yenye hisia kali sana kwenye sehemu ya mwanamke. Wewe uogope ukitaka kumtayarisha mwanamke, baadhi ya sehemu ya kushika ni matiti. Kwa sababu gani? Ina hisia kali sana. Sasa hiyo homoni ya alostrogena, msikilizaji, kama itaganda, kama itagandama, yani iwe ngumu, mahali pa kwenda haiyayuki. Unaelewa? Kutokana na kutonyonywa ama kutonyonyesha, ndiyo pale inapelekea sababu ya mwanamke kupata saratani au kansa ya matiti, kwa sababu hiyo homoni haifai kabisa kuganda. So wewe ukiwa unamnyonya sana mwanamke wako matiti, hiyo homoni huwa inadeuka na ina flow vizuri kwenda sehemu husika. Lakini kama itakuwa humpigi vizuri manyonyo matiti ya mwanamke wako, hii homoni huwa inagandama. Lakini ukinyonya vizuri matiti ya mke wako, basi hiyo ni sawa kabisa na kulinda afya ya moyo wa mke wako, lakini pia utakuwa unalinda afya ya mishipa ya damu ya mke wako. Nitakupatia sababu ya kwa nini utakuwa unalinda afya, lakini unalinda pia moyo wa mke wako. Ukimtomasa na ukimpiga mnyonyo vizuri mwanamke wako kwenye maziwa ya mkeo, mapigo ya moyo ya mke wako nayo yanapanda, yanakuwa juu sana. Sasa mapigo yakiwa juu, damu yake nayo inatembea kwa kasi. So kutokana na hilo, msikilizaji, oxygen itakuwa nzuri na damu inasafishwa sana. We unaelewa hivi vipengele? Faida nyingine ya kunyonya matiti ya mwanamke wako ama mke wako ni kwamba vile vya machemba, kuna chembe chembe, kuna vichembe chembe fulani vya kinga ambavyo huwa vipo vya kuzuia hiyo athari ya kupata saratani. Sasa wewe kataa kumpiga mnyonyo mke wako matiti, alafu unasema mimi nampenda sana mke wangu. Mbona unamwekea katika hatari ya kushikwa na saratani? Kwa hivyo tafadhali mtengenezee mazingira mke wako na mpenzi wako kuhakikisha kwamba afya ya mwili wake, afya ya akili yake inakuwa shwari Bila shari. Kwa hivyo jamani, wanaume na wasihi tena sana, fanyeni kazi ya kuwanyonya wanawake wenu matiti. Acha mambo ya kugusagusa. Unagusagusa matiti sekunde 2 alafu unakimbilia kumvumbula mwanamke. Haitakiwi hivyo. Take your time. Kila siku nakwambia tulia. Take your time. Umepiga mnyonyo kwenye mdomo, ushamtia ulimi wa masikio, ukifika kwenye matiti tulia. Unayabinya kwa utaratibu, unayatomasa polepole, chuchu unacheza nayo vizuri tangu imekuwa laini mpaka imekuwa ngumu. Sawa eh? Ni hayo tu kwa sasa. Na wale kina dada au wanawake wanaoingia kwa siku zao za hedhi na huwa wanapata maumivu kwa matiti, dawa ni hii. Mwambie, yani kama sasa hivi wewe una mtu, ni mume, ni mwanamume, mwambie kabisa, mimi sitaki kupata tena na saratani na sitaki tena ninapoingia katika hedhi zangu niwe na maumivu kwenye chuchu na matiti mazima. Kwa hivyo nipige mnyonyo. Hataki mlipe, akupige mnyonyo tu ili kwa faida yako mwenyewe.